Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Hebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka channel yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani, zinakuwa zinakufikia. Ibana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comments au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. E bana, unafahamu mabingwa wa nchi mara nne mfululizo kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara na katika nafasi ya kombe la FA unazungumzia mabingwa mara mbili mfululizo akiweza kutoa kombe hilo, huku klabu bingwa barani Afrika unazungumzia washindani katika nafasi ya robo fainali ambayo imekuwa ni hatua ambayo wekundu wa Msimbazi wamekuwa akiweza kuishia. Sasa unafahamu kwamba wekundu wa Msimbazi rasmi kabisa wanaenda kucheza mchezo wao wa awali kabisa wa klabu bingwa barani Afrika, mchezo ambao utakutanisha Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy kutoka kule nchini Botswana. Sasa wekundu wa Msimbazi wanaenda kutafuta tiketi yao nyingine ya kuweza kuingia kwenye upande wa makundi baada ya shirikisho la mpira la soka barani Afrika CAF kuweza kutoa nafasi mbili kwa upande wa Tanzania, huku Young African safari yao ikiweza kuishia kule Nigeria baada ya kuweza kutolewa na Rivers United. Sasa tiketi imebakia kwa wekundu wa Msimbazi kuweza kupeperusha bendera ya Tanzania. Sasa wekundu wa Msimbazi wameweza kutangaza orodha ya majina ya wachezaji 25 walioko kule tayari kwa sababu wameshaweza kufika kule Jwaneng Galaxy kuweza kukipiga dhidi ya klabu hiyo. Sasa kupitia kocha mkuu pamoja na CEO Barbara ameweza kutangaza majina ya wachezaji 25 ambao waliondoka nao Tanzania kuelekea kule nchini Botswana. Mimi nimekusogezea orodha hiyo ya majina ya wachezaji 25 ambao wamekwenda nao kule Botswana. Sasa kwa kuanza niko na Manula, unafahamu ni golikipa bora kabisa sasa hivi, anashika golikipa, ni golikipa namba moja kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi, kwa hiyo lazima wataongozana naye. Huku namba 2 unazungumzia Shomari Kapombe, huyu pia ni beki kama namba yake inavyosema, beki namba 2. Pia yupo Hussein Shabalala Zimbwe Junior, unafahamu ubora wake, amekuwa akiendelea katika ubora wake ule ule, kwa hiyo atakuwepo. Huku Jonathan Mkude ameweza kuongezwa katika orodha hii. Pia kuna Joash Onyango kama beki namba 5. Pia yupo Tadeo Lwanga aka Mkata Umeme, pia yupo katika orodha hii. Unazungumzia Hassan Dilunga HD yupo katika orodha hii ya watu ambao wamekwenda pale Botswana kutafuta matokeo. Pia yupo Sadio Kanouté, fundi wa mpira huyu, unafahamu kwamba aliweza kupata majeruhi, alikuwa majeruhi kwa kipindi cha mechi kama mbili hivi kuweza kuzicheza. Nazungumzia mechi za ligi kuu Tanzania bara, baada ya kuweza kuumia kwenye ngao ya jamii dhidi ya Yanga, kwa hiyo amerejea uwanjani, kwa hiyo hatakuwepo. Huku John Raphael Bocco kaptein akiongoza safari nzima, naye atakuwepo pale. Unafahamu kwamba ndo namba 9 pekee inayotegemewa sasa hivi wekundu wa Msimbazi, kwa sababu Mugalu ameweza kuumia. Unazungumzia Yusufu Mhilu, unaambiwa kwamba makaratasi yake ya kule kafu kuhusiana na klabu bingwa alikuwa bado yamecheleweshwa kupelekwa, kwa hiyo yeye atulie kwanza, yuko Tanzania. Huku mtu mwingine unazungumzia Larry Bwalya, unafahamu shughuli yake, atakuwepo. Pia unazungumzia kijana mdogo Osman Sako yuko pale. Unazungumzia Dukani Nyoni, moja kati ya mafundi wa mpira, naye atakuwepo pale Botswana. Unazungumzia Elasto Nyoni mkongwe, unafahamu kabisa panapokuwepo na mkongwe basi Busara zinakuwepo. Kwa hiyo yupo Erasto Nyoni, pia yupo kijana mdogo Peter Banda, hujaweza kumshuhudia katika ubora wake kwa sababu Didier Gomes Darosa anakuambia kwamba sasa hivi anamnoa vyema. Yupo Enoki Baka, kuna Kakolanya, kuna Bernard Morrison BM3, kuna Israel Mwenda, kuna Mzamiru Yassin na kuna Kennedy Juma. Bana, hii ndio orodha kamili aliyokwenda kule Botswana. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.